Wote tuingie ndani kusudi tuendelee kujihoji ndani ya nafsi zetu jinsi tutakavyoenenda kwa hofu mbele za Baba yetu. Nataka tujifunze, tunaendelea kujifunza juu ya maandiko matakatifu jinsi yanavyotuonya kwenye mikutano hii ya vipanda, ili watu wote waendelee kujihoji. So mimi wakati wowote ninapokuwa ninasimama, nina jihoji juu ya nafsi yangu, juu ya mwili wangu, kusudi uendelee kutenda mema. Pendwa, usipoenenda katika msingi ya Baba yetu, utakuta hata wewe mwili wako utakuta na kupeleka babaya. Sasa wakati wa sasa, mimi katika masomo haya ninapokuwa ninasimama, ninaendelea kufundisha watu jinsi pasavyo Masihi aenende. Maisha ya wa Masihi inatakiwa watu wa Baba tuenendeje katika ulimwengu huu, kwa sababu Waebrania 12 mimi kwa kweli imeniweka huru kwamba tunazungukwa na mawingu mengi, wingu kubwa namna hii ikitushuhudia. Watu wengi wameshindwa kuenenda katika kama vile inavyotakiwa katika kuenenda. Ndiyo maana watu wengi wameenda kwenye mahakama, toleana mashitaka mengi. Watu wengine wamefarakana hata na ndoa zao, kutokuenenda vizuri katika miili yao. Sasa sisi watu wa Baba inatakiwa tuenende katika hali ambayo inatufanya tuenende vizuri kama Wamasihi, tukifuatilia maandiko. Shalom. Naomba tusome kitabu kile cha Yakobo, Yakobo 3, tusikie. Na mtu asubuhi kama hii anaweza akaamuka akunia mambo makubwa sana, hata bila kujihoji kwamba katika yale maombi aliyoomba yalimsaidia namna gani ili aenende vizuri. Pendwa, asubuhi hii tunajifunza juu ya maonyo kuhusu dhambi. Mwili wako unaweza kukuletea machafuko ndani ya viungo vyako. Mwili wako unaweza kukuletea mafarakano, hata matengano kati ya wewe na mke wako au na mtoto wako au na ndugu yako au na majirani. Hebu tusikie Yakobo 3 inasema nini? Mstari wa 2 inasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyu ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia mwili wake
Wote
kama kwa lijamu. Angalieni,
ya damu katika kinywa
Muumba anatukumbusha, anatufanyia mfano juu ya farasi kwamba angalieni farasi iliwekewa lijamu katika ndani ya mwili wake
ili wamtii.
ili watii.
Hivi twageuza mwili wao wote,
Ili hata wakigeuza mwili huo wa farasi inaelekea mahala pale ambako inakusudiwa kwamba iende. Tena anasema angalieni merikebu,
ingawa ni kubwa kama
ingawa ni kubwa kama nini
kuchukuliwa na pepo,
na kuchukuliwa na upepo kali,
uzo kwa usukani mdogo sana,
lakini inageuzwa kwa usukani mkali sana.
wote kwenda.
Kokote anapoazimia kwenda nahodha.
Hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
Hivyo hivyo sasa, hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
nao hujivuna majivuno makuu.
nao hujivuna majivuno makuu.
Moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa.
Angalieni moto mdogo jinsi unavyowasha msitu mkubwa sana.
Ulimi ni moto,
Na ulimi ni moto.
Ule ulimwengu wa uovu.
Ule unapo kula ulimwengu wa uovu.
Ule ulimi wa katika viungo vyote,
Na ulimi umewekwa katika viungo vyote, nao hiyo utiao
nao ndio uutiao mwili wote unajisi.
unautia mwili wote unajisi. Tusimamie hapo. Shalom wapendwa. Kwa maana kwamba sisi watu wa ulimwengu huu, mimi niendelee kuwakumbusha ya kwamba Biblia tunayo, tunaendelea kusoma, tunaendelea kufundishwa, kwa sababu Biblia ni kama tochi, Biblia ni mwanga katika giza. Baba alituandikia hiyo Biblia kusudi tupate kuelewa na kuisoma ili ituonye tuenende vizuri. Mataifa mengi duniani walishindwa kuenenda vizuri, basi wakaenenda kinyume na mapenzi ya Baba yetu. Watu wengi wameshindwa kuishi pamoja kwa sababu ya ulimi. Watu wengi wameshindwa kuishi pamoja kwa sababu ya miili yao kutoenenda vizuri kama maonyo ya Baba yetu. Sasa asubuhi hii mpendwa, ninakuomba kwamba urejee katika maandiko matakatifu ili ya kuonye, ili ya kufundishe, kusudi ukae vizuri kuenenda katika njia iliyo takatifu, kusudi usifanye mwili wako kuwa katika hali ya unajisi. Ndio maana watu wengi wanaasiana mabaya. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 101 kinatuonya hapo. Ndio maana watu wengi ulimi umewashawishi kufanya mambo ambayo sivyo. Sasa katika mkutano wa upande hii inatakikana kwamba kila mmoja atafute kuwa hali ya utakatifu. Ingawaje tunajua kwamba mambo ni mengi ya kuleta vishawishi vingi, lakini sisi watu wa Masihi ni lazima kila mmoja aenende kwa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Tuenende katika tukijua kwamba sisi ni watu ambao tumeteuliwa na Baba yetu. Zaburi 101 mstari ule wa 5 inasema,
Nasema yaye jirani yake,
sikia mwili huo, sikia kiungo hicho cha ulimi kinachotuambia. Ulimi unakufanya tena, mpaka Baba ametukumbusha katika Zaburi hiyo kwamba amsingisiaye jirani yake,
jirani yake
amsingisiaye jirani yake kwa siri,
huyo ni
huyu Baba atamuharibu. Shalom.
Shalom.
Shalom wapendwa.
Shalom.
Watu wengi wamesingisiana. Watu wengi wameshindwa hata kujua kwamba kusingisiana ni kitu ambacho kitamletea machafuko. Watu wanatembea wawili wanaanza kusingisiana. Hebu mpendo, kwamba unajua kwamba hiyo ni mbaya, usienende katika tabia kama hiyo. Kama unaona mwenzako alienenda katika hali mbaya ambayo ni ya kusingisiana, ambayo ni ya kujadiliana mabaya, hebu mpendo mwambie kwamba ni vizuri tuenende katika sheria za Mwokozi, kwa sababu watu ambao wanasingisiana, mambo haya yanasababisha watu Wasienende vizuri, hata mataifa wanashindwa kuelewana. Mambo haya yanasababisha hata watu wameshindwa kutunza familia zao, watu wametengana kwa sababu mambo hayo madogo yanawafanya wanatengana hata na ndoa zao, wamefarakana hata wasishike sheria zile za Baba. Unastukia mtu anakuja hata kanisani kwenye kusanyiko, lakini anamsingizia mwenzake kwa njia ambazo si ambazo anaelewa. Kwa maana kwamba mtu kama huyu, ulimi wako unaweza kukufanyia mambo haya ya kufarakanisha na Mwokozi wetu. Sasa leo asubuhi hii, jihoje mpendwa. Angalia mwenzako anavyosema. Angalia juu ya kitanda chako uliamkaje? Uliamka kwa unyenyekevu, uliamka kwa uzuri, kwa huruma na upole ukaomba. Maombi hayo yakusaidia katika mwanga, yakusaidia katika giza. Mimi Biblia hii kwa kweli najua kwamba watu wengi wanasoma, watu wanafahamu. Mimi ninapokuwa ninasimama na kusikiliza mahubiri, watu wanahubiri kwenye nyimbo, wamehubiriwa katika Biblia ndani ya kanisa, lakini watu wengi wameshindwa kutunza miili yao. Shalom. Miili yetu tuiangalie sana. Ndio maana kitabu cha Warumi 8 kinatuonya katika mambo ya mwili. Warumi, ukisoma kitabu cha Warumi, tusienende katika sheria za kufuata mambo ya mwili. Tusome Warumi 8. Tusome Warumi 8 kuanzia mstari wa 12. Nasema, basi
Yo
kama ni hivyo ndugu,
ndugu, tuwadeni
tuenende,
wawili tuishi kwa kutafuta mambo,
si tuenende kwa kutafuta mambo ya mwili,
kwa maana kama tukiishi kwa kufuata
kwa maana kama tutaishi na kufuata mambo ya mwili, wataka kufa.
bali kama tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho
Bali kama tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, tutaishi.
ishi.
Haleluya.
Amen.
Naendelea kusemaje?
Ile ikisema,
Naendelea kusema
kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Yahweh
kwa kuwa watu wote waongozwao na Roho ya Yahweh,
hao ndio wa Yahweh.
hao ndio wa Yahweh. Yahweh atakuwa pamoja nao. Watu wengi wapendwa, wameshindwa kutunza miili yao ili waenende katika utakatifu. Wanaachia viungo vyao vinawapeleka mahara ambayo sio. Shalom wapendwa. Sasa ndiyo maana mambo haya yanawafarakanisha na Yahweh wetu. Sasa kwa kufuatana asubuhi ya sasa, tunakumbushwa na maandiko hayo matakatifu kwamba tuenende katika tabia ya kitakatifu, tuenende katika tabia ya Masihi, tuenende kwa kuasiana mazuri, tuenende kwa kutafutiana mazuri, tuenende vizuri ili hata tukimuita Baba yetu katika jambo lolote atakapotika. Sasa wapendwa, watu wengi wameenda katika kanisani siku hiyo ya Sabato, ndio wanaenda kujifanya kwamba ni watakatifu, lakini sivyo. Baba anasema kwamba ni lazima tuwe watakatifu wakati wowote, na utakatifu wako uanzie pale nyumbani. Shalom wapendwa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha kwamba kumbe dhambi mbaya kwetu. Tukiasiana mabaya katika ulimwengu huu, unaweza ukakata tamaa hata kabisa uende katika sehemu ambayo sio. Nimekuta watu wengi sasa hivi, kuna vijana wamekata kauli hata wanaenda kuchinyonga katika mataifa. Ni lazima tuwasaidie watu, sisi watu wa Masia. Lazima tuwe katika hali ya mashahidi kamili ili tusaidie watu hao wasienende, wasiwe katika hali mbaya, kwa sababu ndiyo maana Mwokozi wetu alijitolea akaje msalabani pale akafa ili tupate katika hali ya utakatifu. Alikuja kutuondoa katika dhambi nyingi. Kwa maana kwamba wapendwa, watu wa sasa wamekata kauli mbaya sana. Watu wa sasa wamepepeshwa na mwili hata pasipojua. Wanaenenda kwa sababu wanajua kwamba wako gizani. Sisi tulio watu wa mwanga tuenende katika roho safi, tuenende kutokufuata mambo ya mwili. Kwa sababu Wagalatia inasema, naomba tusome Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16. Hapo kuna jambo ambalo tunaweza tena tukakumbushwa na baba yetu kwa kupitia jinsi alivyokuwa akisema na mitume wake. Na sisi inatakiwa tukumbushe watu wetu katika ulimwengu huu tulio nao. Wagalatia 5:16 inasema,
Basi nasema
basi inasema
endeni kwa Roho,
enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Shalom.
Shalom.
Wapenda tuenende kwa Roho. Wapenda tuenende katika kumfuata Mwokozi wetu. Kwa kweli kama tumeshajua imani, na hakika tuachane na mambo ya mwili. Na hakika usikubali viungo vyako vikupeleke sehemu mbaya. Shalom.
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 Ndio maana unaona watu wamekosa nidhamu katika ndani ya jamii zao. Watu wamekuwa kama watu ambao wamefananishwa na wanyama. Watu wanaenenda kwa kufuata mambo ya wanyama. Watu wanaenenda kwa kufuata mambo ya ulimwengu huu. Ndio maana shetani amewategea vitanzi katika simu. Ndio maana watu wanajifunza kwa wale ambao hawajui mwanga huu ambao tuliletewa katika Biblia hii. Biblia hii ni tochi wapendwa. Biblia hii ndiyo mwanga katika giza. Ukiendelea kusoma Biblia hii itakuweka katika hali nzuri sana. Watu wameshindwa kwa kuwa hawajui maandiko, ndio maana wakijikwaa wanaenda sehemu mbaya sana. Wakijikwaa, yani wanatengana kabisa, hata wameshindwa kuombeana msamaha. Shalom. Tuache mambo hayo. Tuache mambo hayo, hakika tukimbie kutoka kwenye mwili huo ili tufanye yaliyo mema. Sasa ndiyo maana watu wengi wameshindwa kuvumiliana, wanaanza kutenda yaliyo mabaya. Lakini Mwokozi wetu alituambia nini katika kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 14? Pendwa, vikwazo hamna budi kuja, itakuja, lakini tafuta njia ambayo itakufanyia suluhu.
Sema.
Itakufanyia suluhu gane na Mwokozi wetu. Mathayo 6:14 kinasema, sasa kama mtu amekukosea mpendwa, kama mtu umekosana naye, kama umejikwaa, kweli anajua kwamba watu wanajikwaa, watu wengi katika dunia hii. Ni kama vile unavyoona hata gari likitembea, ni lazima ligonge sehemu. Hata kuna barabara ya rami, ni lazima iliwekewe vigingi ambayo ile gari inagonga. Sasa kama mmekosana na mtu, kama mlikuwa mmekosana na jirani yako, kama mlikuwa mmekosana na mke wako, kama mlikuwa mnakosana na watoto wako, msiwachukulie rana, muwachukulie baraka ya kuwasamehe. Shalom wapendwa.
Shalom.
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 Ndio maana mimi ni Mtanzania kweli, inatoka katika wilaya ya Serengeti. Kuna mwimbaji mmoja anasema kwamba msamaha ni kitu cha heshima. Boni Mwaitege akiimba, wengine wanacheza, Lakini hawajui kwamba kule cheza kwako ufanye kwamba ni mafundisho na kuambia ili uende nayo. Kwa maana kwamba wapendwa, watu wengi wameshindwa kuombeana msamaha. Mtoto ameshindwa kuja kuomba baba yake msamaha katika ulimwengu huu wa sasa. Watu wamejinyonga, wanajichukulia hatua ambayo ni mbaya. Watu wengine ndio maana unasikia kwamba wengine wanaenda kujiua, wanakunywa hata sumu, wanajiua hata kwa vitu vya nje kali, kwa sababu hawajui kuombeana msamaha. Shalom. Leo hii asubuhi ya sasa mpendwa, ambao unatembea njiani, ambao uko ndani ya nyumba yako, hebu chukua msamaha kama ni chombo teule ambacho Mwokozi alituwekea. Ametuhoji, ametukumbusha, anasema kwamba kwa maana tukiomba msamaha hata Baba yetu atatuombea msamaha, atatusamehe. Yahshua atatuombea msamaha kwa Yahweh. Kwa maana kwamba asubuhi ya sasa tafuta njia ya kupata msamaha. Kwa kufuatana mkutano huu, mimi nakukumbusha kwamba tulipatanishwa. Mwokozi alitusamehe pale alipoona Waisraeli wanateseka kule Misri. Hebu mpendo, toka Misri sasa. Hebu mpendo, chukua akili yako, usiende katika Misri. Shalom. Tusienende katika mambo ambayo yatatufanya hata tushindwe kusamehewa na Baba yetu. Kwa kweli kama una roho ya kusamehe, na Baba wa mbinguni atakusamehe. Shalom. Asubuhi hii mpendwa, mimi nimekukumbusha kwamba chukue njia ya kusameheana. Hebu tusikie na maandiko yanaendelea kusema nini. Marko 11 mstari wa 25. Msamaha ni kitu cha heshima. Asubuhi hii nakukumbusha, kama unanisikia huko nje, hebu omba msamaha. Acha kujadiliana mambo mabaya kama vile Zaburi ilivyotuambia. Maandiko hiyo inasema nini?
Kwa 10
25 na 26 inasemaje?
Nanyi na kusali,
Nanyi na sisi tukiwa tunaposimama na kusali,
mkiwa na neno juu,
tusameheaneni tukiwa na neno juu ya mtu na mtu. Shalom.
Shalom.
Wapendwa, tafuta njia ya kutafuta msamaha. Sisi bado tuko katika dunia hii. Sisi bado, ndio maana tumekumbushwa na kitabu hicho kinatuambia kwamba tuwe katika hali ya kusameheana. Eti endelea.
Ili wenu
Na Baba yetu aliye mbinguni atusamehe makosa yetu.
Ehe,
Kama sisi hatuenendi kwa kufuata maandiko matakatifu kwamba tusamehe watu,
wala Baba yenu aliye mbinguni yenu.
hata Yahweh wetu aliye mbinguni hata tusamehe makosa yetu kabisa. Shalom. Sasa wapendwa, mimi tu simama nasoma Biblia kama kukukumbusha, kwa sababu watu wana Biblia, watu wanajitolea hata angalau fundisha kama huna Biblia, wanakufundisha Biblia unapokuwa katika hata kusanyiko, kusudi tuelewe mambo haya. Mimi najua kwamba hakika ukiwa mtu amekukosea, vitabu ni sana. Ndio maana mtu mmoja alimwendea Mwokozi akamwambia kwamba mtu anisamehe mara ngapi, mtu anikosee mara ngapi na mimi nimsamehe? Mwokozi akasema siku moja, 7 mara 70 kwa siku. Kwa maana kwamba sisi watu wa Masihi, Roho Mtakatifu tumefifiwa kwamba Roho Mtakatifu tuwe watu watakatifu kupindukia.
Shalom. Oh, mimi maandiko hayo nikijifunza wapendwa, nikiendelea kutafutisha maandiko, nikiendelea kusoma maandiko, mimi yananifanya kusudi niwe mtakatifu. Watu wameshindwa kutunza miili yao, watu wameshindwa kuwa watakatifu. Hata tujifunze kwenye kisa cha Masihi mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Watu wamekuwa watu ambao si hawajali sheria za Mwokozi. Katika kitabu cha Kutoka amri 10, hata amri ya 7 wanaichezea. Kama unashindwa kutunza mwili wako, heri uoe. Heri kuoa kuwaka tamaa. Shalom. Mimi nikisoma kisa cha Yusufu, mfano yule ambao mwanamke aliyomfanyia, yani ni yule mwanamke alipomtamani yule kijana, kwa sababu alikuwa kijana, alikuwa amesoma maandiko, ameyaweka kichwani, hakusubutu, hakusogelea. Watu wengi wamefanya mambo ambayo ni machafuko katika viungo vyao. Amri ya 7 imewaongoza kwenda jehanamu. Wameshindwa kuachana na mambo machafuko ya dunia kwa kutokutunza miili yao. Yule mwanamke kwa kuwa alikuwa hatunzi mwili wake, alimtamani yule kijana Yusufu, lakini yule alikuwa mtu ambaye anafuata sheria za Mwokozi, alijua. Shalom wapendwa. Ndio maana maandiko yanatuonya kwamba tutoke katika machafuko. Ndio maana Isaya 59, mimi nikisoma kitabu hicho cha Isaya 59 ninaendelea kujifunza, mimi ninatetemeka mbele za Mwokozi. Ukijitunza katika kitabu hicho, kisome vizuri, ujitunze, utaelewa maana ya kupata baraka. Yusufu alifanikiwa Misri, ikiwa angamiza mambo ya mwili, Baba atakufanya kuwa mtakatifu kweli kweli. Masomo ni mengi sana wapendwa, yawezekana nimeongea mambo mengi sana. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kukukumbusha jinsi ya kuenenda katika hali ya utakatifu. Usikubali mwili wako yake mabaya. Usikubali viungo vyako yake sehemu ambayo sio. Ndio maana Yakobo imetuonya kupitia ndimi zetu. Shalom wapendwa. Nimeongea mambo mengi sana, lakini najua kwamba kwa kujaliwa na Mwokozi wetu, sasa hivi zimebaki kama dakika saa moja 4 saa moja. Sasa tunachukua, naomba tuchukue hatua ya kuenda mbele za Baba. Yawezekana wewe mwenyewe umeenda kinyume na mwili wako, yawezekana hata jirani yako alikukosea, lakini endelee kusameheana. Hata Yusufu hakukata kauli. Yusufu yeye aliendelea kumuita Mwokozi ili amuonekanie kwa majaribu yaliyo mbele yake. Hakuenda kumlalamikia yule mama. Impasa mpendo yeye akakubaliana, lakini Mwokozi alionekana mbele yake. Na wewe usije ukakata kauli, usije ukashindwa na dhambi. Ndio maana tunaambiwa kwamba tusishindwe na mabaya. Sasa hivi tunaenda kusimama, kila mmoja asiaombe msamaha na Mwokozi. Kisha milango hiyo tusimame, ende mbele za Baba asubuhi hii ili atusaidie katika ulimwengu huu wa sasa. Watoto wetu wameshindwa Wamama wetu wameshindwa kuto kusoma maandiko. Watu wa baba wana Hello.
Ni wako ya
Mimi
usini
ni wako
kwenye njaa na dhiki usiniache,
usiniache.
unikumbuke kwa ufalme wako. Kwenye majaribu usiniache,
Tunapoendelea kuimba, mpendo, jihoji. Ujihoji katika ndani ya nafsi yako kwa yale makosa ambayo tunatenda.
unikumbuke kwa ufalme wako.
Ujihoji ndani ya nyumba yako, ujihoji ndani ya watoto wako, hata ndani ya majirani yako, tuwaombee msamaha.
Katika vita kuu usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako.
Ufalme wako
Katika majaribu usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako. Katika vita yawe usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako. Katika majaribu usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako.
Kumbuke Baba.
Katika maisha yangu usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako.
Baba, naomba mzee wetu Paulo Mwita, naomba mzee uje utuwakilishie maombi haya mbele za Mwokozi wetu.
Asante kwa hayo Baba umesha tufunza katika sikukuu, sababu kisha tu Baba katika jinsi tu mengi kupitia yako Baba, Baba umesha kwa ajili ya Baba. Sasa tuko mbele zako mambo hayo Baba ambayo tunapokea kutoka kwako Baba, tunaomba nawe Baba nguzo kati yetu hadi Baba ule. Asante Baba, asubuhi Baba, sisi tunaamini kwamba Baba sisi damu tunakosea katika mengi, tunakosea katika damu, hata katika yetu, hata katika viungo na kusikia kiasi cha dhambi na makosa yako Baba. Tunaomba msamaha Baba wetu, ili ukatusamehe Baba, ili hata maombi yetu tunayowasilisha mbele zako yakapate Nafasi na kibali mbele zako Baba katika mchana wa leo Baba. Asante Mfalme, siku hii ya saba ya juma, siku hii ya saba Baba, katika hii Israeli, tunaomba Baba uwe pamoja nasi, kazidi Baba kutuongoza sawa sawa na mapenzi yako, ili Baba Mtakatifu tunapoelekea kutamatisha Baba mfalme wa amani, tunaomba Baba uwe pamoja nasi hadi tutakapofikia siku ya nane kamilisha siku hii Baba, sikukuu hii siku yani wakati huu wa kukamilisha Baba siku hii, mfalme wa amani uwe nasi na ukatuongoza. Mtakatifu, tunaomba kujengwa katika hii ili Yeshua Mesaya akaendelee Baba kutuongoza hata kutufikisha katika ufalme Bwana alituita. Asante mchana wa leo Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako Baba Mfalme, yote atakaposimama kwa ajili ya kuhudumu katika neno lolote Baba, katika uumbaji, katika neno, hata katika Baba shukrani ambazo wengine watakuwa wakitoa Baba kwa ajili ya yale ambayo umewatendea Baba wetu, tunaomba yote yatendeke kwa ajili ya jina lako takatifu, ili Baba ya asante Baba wetu, tunajikabidhi mikononi mwako Baba, tunakuomba Baba, yote yaliyofika katika mkutano huu Baba wetu asiweze kurudi bure Baba wetu, maana neno lako Baba halijawahi kutoka likakurudia bure Baba wetu. Asante, tumeomba hayo Baba tukiamini. Tuna sababu ya kukuuliza mengi, lakini Baba Mtakatifu tunaomba yale ambayo hatukufika kuyataja kuyaomba, Roho Mtakatifu yakamilishe Baba wetu, yote yafanyike Baba kwa ajili ya jina lako takatifu. Asante, tumeomba hayo tukiamini tia jina takatifu talo majina yote Yeshua Mesaya aliye mkono. Tumeomba na